Wa Ayoma Media. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa Karimu, Ijumaa Karimu. Tunakukaribisha kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook na Twitter ni Ayoma TV, lakini kule YouTube tunapatikana kama Ayoma Media. Tuko maeneo ya bandarini hapa Dar es Salaam. Jambo ambalo tunalisubiri sasa hivi ni ujio wa klabu ya Simba wakitokea kule visiwani Zanzibar, ambapo walikwenda kwenye michuano ya fainali za Kombe la Mapinduzi. Lakini tayari wao safari yao ilishaishia hapo jana, ambapo jana waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya kule Zanzibar KVZ, lakini ushindi huo haukuwafanikisha Simba kusonga katika hatua inayofuata kwa sababu mchezo wa kwanza Simba Sports walicheza dhidi ya Mlandege wakapoteza goli 1-0. Leo wanarejea Dar es Salaam. Tutakuwa hapa kwa ajili ya kuletea taarifa hizo ambapo Simba watarejea hapa, pengine pia tutapata wasaa kuzungumza na baadhi ya viongozi wa Simba ambao waliambatana na timu kuelekea kule visiwani Zanzibar. Na sasa hivi muda si mrefu tutakuletea taarifa hizo za Simba kuwasili. Lakini kukumbushe tu Namungo Football Club leo watakuwa dimbani dhidi ya Egono, lakini pia Young Africans dhidi ya Singida Big Stars nao watakuwa dimbani majira ya saa 2:15 za usiku. Ni mwendelezo tu wa fainali za Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Young Africans mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya KMKM na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Dickson Ambundo. Lakini Singida Big Stars wao mchezo wao kwanza nao walishinda goli 2-0 dhidi ya KMKM hao hao. Lakini jana shughuli ya Simba itamatika dhidi ya KVZ. Lakini kwa upande wa Azam FC wao wamefanikiwa kupita katika hatua inayofuata mara baada ya jana kushinda ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Jamhuri. Mechi yao ya kwanza walitoa suluhu dhidi ya Malindi Football Club ya kule visiwani Zanzibar. Na leo tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine dhidi ya kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Nini ambacho kitakwenda kujiri hapo? Je, nani ambaye atakwenda katika hatua inayofuata? Lakini ushindi wowote ule unawapa Young Africans nafasi ya kupita katika hatua zinazofuata. Ni kutaarifu tu, tunaendelea kusubiri hapa kuona Simba Sports watawasili muda gani na kuzungumza nao. Pia tulipata kumsikia kocha Juma Mgunda akizungumzia kuhusiana na michuano hiyo ya fainali za Kombe la Mapinduzi. Kumbuka tu Simba wao ndio mabingwa wa msimu uliopita. Wao walifanikiwa kuchukua ubingwa huo wa Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar wakicheza fainali hiyo dhidi ya Azam FC. Azam jana wamefanya vizuri, wamefanikiwa kupita hatua inayofuata. Nini ambacho kitakwenda kujiri? Timu nne za Tanzania bara zimesalia kule: Namungo Football Club, Young Africans, Azam FC pamoja na Singida Big Stars ambao walianza vizuri. Je, vipi kwa upande wa hizi timu ambazo hazikuwahi kushiriki, kwa maana ya kwamba Singida Big Stars ikiwa mara yake ya kwanza, nini ambacho watakwenda kukifanya? Nini ambacho tutakishuhudia kwa Singida ambao wamekuja vizuri msimu huu, wamefanya usajili mzuri pia, lakini ni jambo la kusubiri na kuona. Timu ya Ayoma Media ipo kule visiwani Zanzibar kuletea taarifa zote za fainali. Niendelee kukumbusha tu timu ya Ayoma Media ipo kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuletea taarifa zote za fainali la Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Nini ambacho timu zetu zitafanya ni swala la kusubiri na kuona. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma kamera ni Bruno Kalolela. Taarifa kuhusiana na Simba inakujia hapa muda si mrefu. Kwa kucheza kwenye mechi hizo mbili na kwenye kundi lako atakiwa patikane mshindi mmoja ambaye atakwenda katika hatua inayofuata, lakini Simba Sports wao hawakufanikiwa kutinga katika hatua inayofuata mara tu baada ya kutamatisha shughuli yao katika uwanja ule wa Amani pale visiwani Zanzibar. Bila shaka pia ulipata fursa ya kutazama baadhi ya interview ambazo wenzetu ambao wapo kule visiwani Zanzibar walifanya mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa jana dhidi ya KVZ kutoka kule visiwani Zanzibar. Na kama unavyotazama kwa mbali tunaiona boti ambayo sio nyingine itakuwa imebeba wachezaji pamoja na viongozi wa Simba Sports ambao wanarejea Dar es Salaam mara tu baada ya kukamilisha ratiba kule visiwani Zanzibar. Tunafahamu kabisa kwamba hata kocha Juma Mgunda kama ni michuano ambayo wao walienda kujiandaa vizuri pia kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini wametolewa mapema na timu za kule visiwani Zanzibar. Hivyo wanakuja pia kufanya maandalizi ya timu ambazo mechi ambazo au michuano ambayo wanaendelea kushiriki huku visiwani Zanzibar. Tulipata pia fursa ya kushuhudia baadhi ya wachezaji wa kikosi B cha Simba, timu B wakifanya wakishiriki katika michuano hiyo ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Hivyo pia ilikuwa ni fursa nyingine kwa vijana ambao hawakuwa.
Kuonyesha kile ambacho wanacho, na sasa hivi muda si mrefu kwenda kupata baadhi ya video na picha za wachezaji wa Simba Sports wakiwasili hapa Dar es Salaam. Baadhi ya wachezaji, huyo ni Saido Ntibazonkiza akiwasili hapa bandarini mara baada ya kutoka kule visiwani Zanzibar. Lakini pia meneja wa kikosi cha Simba Sports Patrick Rweyemamu naye akiwasili hapa mara tu baada ya kukamilisha ratiba kule visiwani Zanzibar. Lakini kocha Juma Mgunda na yeye yuko hapa, Guardiola Mnene akitoka kule visiwani Zanzibar mara tu baada ya kukamilisha ratiba yao kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kocha huyo wa kikosi cha Simba akiwa pamoja na kocha Robertinho, akiwa pamoja na kocha mkuu wa Simba Brazil Robertinho, wote wakiwa hapa wanapiga story mbili tatu mara tu baada ya kutoka kule visiwani. Naam, tunawashuhudia baadhi ya wachezaji wengine akiwemo Victor Akpan, Okra pamoja na Sako pamoja na Habib Haji Kiombo. Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa poa.
Mambo. Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, ni kikosi cha Simba Sports kikiwasili hapa visiwani hapa bandarini Dar es Salaam mara tu baada ya kutokea kule visiwani Zanzibar kunako michuano ya Mapinduzi, na tayari wameanza safari kutoka kule, lakini tayari wamewasili hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya michezo mingine au michuano mingine inayokwenda kuendelea kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara FA pamoja na michuano ya